Kwa hiyo anaposema Yesu ni hadithi, sharti atuambie kwa mujibu wa kitabu gani kinachosema Yesu ni hadithi. Yesu akirudi leo, ukimwita Yesu hawezi kugeuka kwa sababu hakuacha hilo jina.
Wewe.
Umenielewa? Nakupa uelewe maana hajaacha hilo jina la Yesu, hakuliacha, isipokuwa jina lake lilikuwa ni Yehoshua, kwa maana mkombozi.
Okay.
Tumeelewa? Hili ndio jina lake, kwa maana mkombozi, Yehoshua. Lakini Biblia ile ilivyotafsiriwa kwenda katika Kigiriki, sawa bwana, ilipokwenda katika Kigiriki, wao wana mapungufu ya herufi.
Okay.
Umeelewa? Wana mapungufu ya herufi, sawa? Hawana herufi H, hawana herufi A. Umeelewa? Hawana H, hawana A, hawana O. Tuko pamoja? Neno Yehoshua ukilichukua kutoka katika lugha yake asili ya Bwana Yesu ukalileta katika lugha ambayo imetafsiriwa Biblia, lile neno Yehoshua, kwa sababu hawa wanakosa herufi H, wanakosa herufi O, wanakosa herufi A. Unapotoa yale maneno matatu unapata Yesu.
Okay, kwa hiyo walitohoa.
Walitohoa. Yaani babake mwenyewe alikuwa anaabudu Mungu. Huwezi kuitwa basi. Mkristo ana Biblia, unakubali vipi kutawaliwa na mtu wakati kashakuletea kitabu kwamba
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wetu popote pale ulipo, nadhani uko salama kabisa. Aliyoko mbele yako ni Sheikh Shafi kama mnavyomuona mbele yako akiwa amependeza kweli kweli, na leo katupigia kanzu moja inaonekana ya gharama kweli kweli. Sheikh, au sio?
ya gharama sana.
Okay, shilingi ngapi?
Hii bwana 150,000 tu.
150,000.
Imevaa 150,000.
Mimi natamani kwa hekima yako Sheikh Shafi, hebu tupe ufafanuzi Yesu ni nani? Kwa sababu nadhani kuna watu wengine ambao bado wanahitaji ufafanuzi Yesu ni nani ili waamini zaidi.
Unajua yule bwana mimi namfananisha kama niliwahi kwenda kijiji fulani kwa wamjui Yesu wala Muhammad huko. Wao ukimtaja Yesu wanajua ndo rais alipo katika nchi aliyotokea, rais wao ndo anaitwa nani? Yesu. Yaani hawamjui kwamba Yesu katoka kwa wana wa Israeli. Unaposema Yesu, asili yake jina hilo sio Yesu. Asili ya jina hilo ni Yehoshua. Sawa? Yesu akirudi leo ukimwita Yesu hawezi kugeuka kwa sababu hakuacha hilo jina.
Wewe.
Umenielewa? Nakupa uelewe maana hajaacha hilo jina la Yesu, hakuliacha, isipokuwa jina lake lilikuwa ni Yehoshua, kwa maana mkombozi.
Okay.
Tumeelewa? Hili ndio jina lake, kwa maana mkombozi, Yehoshua. Lakini Biblia ile ilivyotafsiriwa kwenda katika Kigiriki, sawa bwana, ilipokwenda katika Kigiriki, wao wana mapungufu ya herufi.
Okay.
Umenielewa? Wana mapungufu ya herufi, sawa? Hawana herufi H, hawana herufi A. Umenielewa? Hawana H, hawana A, hawana O. Tuko pamoja? Neno Yehoshua ukilichukua kutoka katika lugha yake asili ya Bwana Yesu ukalileta katika lugha ambayo imetafsiriwa Biblia, lile neno Yehoshua, kwa sababu hawa wanakosa herufi H, wanakosa herufi O, wanakosa herufi A. Unapotoa yale maneno matatu unapata Yesu.
Okay, kwa hiyo walitohoa.
Walitohoa kutoka kwenye Yehoshua likaja mpaka Yesu. Kwa hiyo ukitaka historia sasa, huisemi kwa Yesu, utaisema kwa Yehoshua katika kile kitabu ambacho kashushiwa Nabii Isa ama Yehoshua, ambayo sasa tumetohoa tunamwita nani? Yesu. Umenielewa?
Sikia huko.
Hii ni historia sasa nampa, ambayo hivyo vitabu vya historia anavyovisoma yeye, si tunamrudisha katika vitabu ambavyo Mungu navyo kazungumza historia ya mitume ilivyo. Kwa hiyo wana wa Israeli ndio walikuwa watu wabishi sana, Katika dunia. Hakuna watu wabishi katika dunia kama wana wa Israeli. Kuna kisa kimoja nasikia waliwahi kumwambia Musa, Musa, wewe unatuambia habari ya Mungu lakini sisi lan nu'mina laka hatta nara Allah jara, sisi hatukuamini mpaka tumuone Mungu uso kwa uso. Umeona wanaume hao wanadai wamuone Mungu uso kwa uso ndo waamini kwamba Mungu kweli wewe upo.
Ndio waamini.
Musa kafikiria, Mungu haonekani, mimi nafanyaje? Kaenda kumwambia Mungu, jamaa wanataka wakuone ndo waniamini. Akamwambia Jumamosi nakuja jangwani hapo, wanisubiri nitakuja, sina shida yoyote. Akarudi akawaambia watu na jamaa, Mungu anakuja jangwani Jumamosi, mtamuona. Mungu anawajibu kwa akili zao. Jumamosi imefika pale, watu wamekaa jangwani mpaka saa 7 jua kali, Mungu hayupo. Wanamwambia Musa, ulifika? Nilifika. Mbona kimya? Vuteni subira tu. Mungu akaleta tetemeko, anasema katika lile eneo pakatetemeka kiki kiki. Aliyekuwa mlemavu mguu mmoja wa pili ukapigika, aliyekuwa mnyonge mnyonge akafa. Palipotulia wakamwambia Musa, nini? Si tunataka Mungu, wewe unatuletea nini? Musa akamwambia, huyo Mungu huyo kaweka mguu wake kulia chini, bado wa kushoto aweke chini, aanze kutembea kuja kwetu. Wakasema kama Mungu anakuja kwa staili hiyo, si tushaamini huyo Mungu yupo kweli, mwambie asije. Mungu aliwafanyia vile kuwatia adabu. Sasa wana wa Israeli ndio taifa bishi duniani mpaka leo vile unavyoona ilivyokuwa bishi. Kwa hiyo manabii wengi wakawa wanashuka katika kile kizazi pale. Ndipo alipoanza pale Yakobo, ndo alikuwa Yakobo ndo Israeli mwenyewe. Akazaa mataifa 12 ya wana wa Israeli. Hii historia sasa. Lakini Yakobo mtoto wa Isihaka, Isihaka mtoto wa Ibrahimu. Ibrahimu alizaa watoto wawili, Ismaili na Isihaka. Kutoka kwa Isihaka wakapatikana Yakobo akazaa wana wa Israeli. Kutoka kwa Ismaili akapatikana mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Alitoka katika taifa la Ismaili la Waarabu. Lakini sasa kutoka hawa ndio wakapatikana Waarabu, wakapatikana Waisraeli, ndio wakapatikana hapa. Kwa hiyo unapomzungumza Yesu unamzungumza mtoto aliyetokana katika taifa la Bani Israeli katika watoto wa Yakobo. Kwa hiyo hii ndio historia yao. Sasa akitaka historia tunampa historia kuanzia kule kama yeye anavyoleta historia za mababu zake. Japokuwa mimi naamini hana historia hiyo zaidi ya kuingia katika nini? Katika fikra na kichwa. Kuna kipindi unajua unaweza kukaa kimaono yako. Kwani Mungu yupo?
Unatafakari.
Unatafakari haiwezekani. Anakuaje Mungu eh? Mbona tuna njaa, wengine wanakula, wengine wanafanyaje? Imekuwaje? Akili ukiipeleka sana unawaza sio kweli bwana, hili jambo haliwezekani. Kwa nini dini huku Wakristo ndo walete wakaleta nani, imekuwaje? Kwa nini Wakristo ndo walete dini huku? Kwa nini? Kwani sisi tulikuwa na dini gani mwanzo? Unafikiria sio kweli. Kwa nini Uislamu uje wa Waarabu? Unafikiria, yani akili yako unaipeleka kule inaanza kukataa, wakati akili inatakiwa ifike mipaka yake, usiipeleke mbele. Kuna mahala akili inatakiwa igote hapa pap, isikizidi mbele utakufuru. Sawa, huna uelewa na huko. Sasa huyu bwana mimi nakwambieni kweli hana kitabu, fikra zake zipo. Lakini uzuri anaposema anakubali Mungu. Unakubaliji Mungu alafu wakatae manabii wa Mungu? Sasa mtu anapoleta jambo kusema Yesu ni hadithi, wakati sisi tunajua Yesu ni jina la mtu, sawa, ambaye aliyekuwepo aliyetumwa na Mungu kwa wana wa Israeli. Sasa anaposema Yesu ni hadithi, tunaanza kujiuliza katika nafsi zetu, haya maneno ya kusema Yesu ni hadithi anatoa kitabu au kichwa chake ndo kinamfanya afikirie Yesu ni hadithi? Kama kitakuwa kichwa kinafikiria kwamba Yesu ni hadithi, hatuwezi kubishana naye. Lakini ikiwa atafikiria ataleta vitabu vinavyothibitisha kwamba Yesu ni hadithi, tunaweza kukaa naye chini tukazungumza naye, kwa sababu tutazungumza na mtu ambaye tunaweza tukasema kwenye vitabu. Unajua ushahidi unapatikana kwenye vitabu, iwe historia iwe vitabu vya Mungu. Kwa hiyo anaposema Yesu ni hadithi, sharti atuambie kwa mujibu wa kitabu gani kinachosema Yesu ni hadithi.
Amezungumza kwamba ni vitu vya kuaminika lakini havina ukweli ndani yake.
Anajuaje kwamba hivi sio vya kweli? Ili tumthibitishie kwamba vya kweli, anahitaji tufanyeje? Yaani yeye atumuulize hivi vitu tuthibitishe kwamba ni vya kweli, yeye kule kujua vya uongo ameaminishwa na nini? Kuna swali la msingi la kuuliza, kwa sababu unaposema hiki kitu cha uongo, manake mbadala wake kipo, unajua hiki ni cha kweli. Unaposema hiki cha kweli, kinyume chake kipo cha uongo. Anaposema ni hadithi tu za kweli, yeye mashiko haya anayapata wapi? Na ndio maana nasema Ikiwa anatumia kichwa hatuwezi kumuelimisha, lakini ikiwa atakubali kutumia vitabu, manake tunao uwezo wa kumuelimisha, kwa sababu mtu anayeshikamana na vitabu. Sasa unaposema kwamba Yesu ni hadithi wakati Yesu ni jina, unalitoaje kwenye jina kuwa hadithi? Au anasema kwamba zile historia yake Yesu ni hadithi, labda aseme hivyo.
Okay. Kwamba labda huenda alikuwa anamaanisha historia ila tu hakufafanua
Kwa kitabu kipi? Kama yeye anasoma vitabu vya historia, Yesu anasoma vitabu vya historia na sisi tunasoma historia. Historia yetu sisi sasa tunayosoma tuna imani imetoka kwa Mungu mwenyewe. Yeye anasoma historia ambayo wanadamu wametengeneza, lakini sisi tunaamini historia tunaisoma inatoka kwa Mungu. Tuache historia kwa Mungu, twende kwenye Biblia. Si historia nayo? Si kitabu cha historia Biblia kwa mujibu wake, si ndio hivyo? Na yeye anaamini kwenye historia. Kwa nini historia kwenye Biblia yeye haikubali kama anaamini historia? Kwa nini atengeneze vitabu vyake vya kuamini na hiki anakiweka pembeni? Unajua ni swali dogo sana la msingi. Sijui unanielewa kwamba yeye anaamini vitabu kwenye historia kwa sababu hana upeo kwamba akili haiwezi kusema jambo la historia kama haijalisoma. Kwa hiyo ina maana yeye kasoma historia, sawa? Kwa hiyo anaamini katika historia kwa kusoma, na sisi tunaamini katika historia kwa kufanyaje? Kwa kusoma. Sisi tuna kitabu cha Biblia kinatueleza historia ya maisha ya Bwana Yesu, kwamba huyo mtu alikuwepo, alifanya 1 2 3. Yeye ana ukweli gani kwa kitabu gani cha historia kinachomfanya aseme kwamba Yesu ni historia, ni hadithi?
kitabu ambacho ni tofauti na vile vilivyo.
Tofauti na cha kwetu alete, alafu aseme kwamba hii historia hii inaonyesha Yesu ni hadithi tu, ni habari za uongo uongo, athibitishe hivyo, kwa sababu yeye anaamini historia na mimi naamini historia. Hakuna mtu ambaye anayezungumza na Mungu anamteremshia wahi au anampa Roho Mtakatifu aseme. Yeye anaamini kwa sababu kasoma baadhi ya vitabu vya historia, na mimi ninaamini kwa kusoma kitabu cha Biblia, lakini mimi ninaamini kwamba hivi vitabu historia iliyokuwa bora kateremsha Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kwanza tunatakiwa tuwe wa kweli, yani ukweli, afu kwenye ukweli tutafute usahihi wa jambo hilo.
Sawa. Amesema kwamba yeye anaamini Mungu wa babu zake, miungu wa babu zake huko, haamini huyu Mungu wa Isaka, Ibrahim na Yakobo.
Ukisema unaamini Mungu wa babu zako, ndo lazima uamini Mungu wa kweli, kwa sababu babu zako walikuwa na Mungu ambaye kauwaumba wao. Au kuna Mungu mzimu anaumba? Hakuna. Yaani ukisema unaamini Mungu wa babu tu, maana yake ushaamini Mungu aliyeumba.
Okay.
Ila gani tu basi. Lakini ukishaamini kwamba mazali mimi naamini Mungu wa babu, mimi naamini Mungu. Kinachompa shida yeye ni kule kuchelewa kwa kufika mafundisho.
Okay.
Unajua kuna kipindi mafundisho yanachelewa kufika. Sasa yakichelewa kufika, wale watu wanafanya ibada za mizimu yao, japo ibada hizo sio za kweli, lakini kwa sababu wanahangaika kumtafuta Mungu, unakuta mahala wanaabudia mizimu.
Okay. Kwa hiyo kiufupi kinachomsumbua Chionda ni elimu ya dini, huenda ameikosa.
Hajasoma dini, lakini yule mtu akisoma ataelewa vizuri sana. Yaani mimi napenda ule ufahamu wake, na natamani siku moja nikutane naye nikae naye hivi, alafu nimfungue baadhi ya vitu. Yaani kuna sehemu una switch tu nywi, ana ufahamu mkubwa ujue, na ana uelewa mkubwa, na maswali yake ukitazama ni maswali yale ya kutaka kufundishwa, kujengwa. Kwa hiyo maana huyu mtu ukikaa naye hapa na hapa ukamwambia sasa lete hayo maswali yanayokupa shida, alafu lete vitabu vyako vya historia. Kwa sababu kwa nini yeye aamini historia? Kama aliandika kaongopa. Eh? Lakini hivi vitabu tulivyokuwa navyo sisi tunasema vya kweli, tunatafuta tumsaidie usahihi wake upi? Kwa sababu usahihi una wewe mwenyewe. Kwa mfano mimi unaweza ukaniuliza, hiyo Qur'ani sasa sisi wanadamu tumetoka wapi? Nataka nikufafanulie kwa mujibu wa Qur'ani. Sisi wanadamu asili yetu bwana ulikuwa udongo. Baada ya ule udongo Mungu akaufinyanga. Nitakuleta katika historia zako na sayansi zako, kweli udongo unaumba mtu? Au sisi wanadamu bwana, mtu anapofanya ile jimai kuna kitu 1 2 3, nitakuleta kwenye sayansi na historia unayokubali. Kweli tunakubali, kwa sababu ukisoma historia mara nyingi inakuwa inadanganya. Kama ile historia unaambiwa binadamu wa kwanza alikuwa nyani. Sawa, hii ndio historia. Alafu mabadiliko ya hali ya hewa anatoka kwenye unyani anakuja kwenye ubinadamu. Sasa hivi mabadiliko ya hali ya hewa hakuna. Yapo wale nyani wa Mikumi ushawahi kusikia wamebadilika? Kuna vitu ambavyo vya uongo uongo tunaingiza, ndio maana historia sio kweli. Mabadiliko ya hali ya hewa unatoka kwenye unyani unakuja kwenye ubinadamu.
Swali, ushawahi kumwona mtu kakwambia mimi bwana nilikuwa nyani sasa hivi mimi mtu? Lakini cha kushangaza mtu anakaa kwenye tumbo la mama yake, tunaona na wanasayansi wanakubali kwamba kuna vitu vinaitwa sperm ndo vinatengeneza mtoto, vile vinatokana na nyani. Kwa hiyo historia bado inabaki kuwa X kwamba inaongopa.
Sawa. Dini ni nini tafsiri yake?
Dini ni gurudumu ambalo Mungu kupitia katika gurudumu hilo ameweka sheria na makatazo kwamba mtafanya hiki hiki mtaacha, mtafanya hiki hiki mtaacha. Kwa hiyo lile gurudumu ndo linaitwa dini, lakini sharti mwenyewe alitaje gurudumu nalolitaka mtaliita hivi, lazima lile gurudumu liwe na jina. Na ndio maana tunasema sisi lile gurudumu lenyewe linaita Uislamu. Umeelewa? Lile gurudumu lenyewe ambalo ndani yake vimejaa hivyo vitu linaitwa Uislamu. Tumeelewa? Kwa hiyo dini ni mfumo ambao Mungu kauleta kwa ajili ya kumtumikia yeye. Kwa hiyo sasa yeye kama anabisha Mungu hajaleta dini, sawa? Atuambie jambo gani ambalo analoliona sisi watu wa dini tunalifanya linapingana na yeye. Umeelewa? Swali la msingi sana. Jambo ambalo yeye ana mashaka nalo lipi katika vitabu vya Mungu au lipi aliyokuwa na mashaka nalo katika dini ambalo yeye anaona sisi tukilifanya hilo jambo tunakosea, dini yetu inakosea. Yaani iko tu angeeleza kwamba hapana, mi dini sikubali kwa sababu moja mbili tatu, na ingekuwa ameuliza bonge la swali na bonge la hoja. Lakini ukiendelea kukataa Mungu hajaleta dini. Dini nini kwani? Dini ni mfumo, ni gurudumu ambalo sisi tunamtumikia yeye. Huyo Mungu unayesema unakubali yupo, ndio mfumo wake huu kauleta ambao sisi tunatakiwa tumtumikie. Sasa wewe utuambie mfumo huu unapingana na mfumo wa nani? Wa mababu zetu, kwamba haukubaliani, huu sio mfumo bora. Alafu yeye atueleze mfumo bora uko wapi? Kwa sababu mimi najua dini ndio mfumo bora katika maisha. Dini ndio mfumo bora, mfumo bora. Hakuna dini ambayo itakayokuamrisha wewe kufanya mabaya. Sijui unanielewa? Usizini, dini hiyo. Usiue, dini hiyo. Usiibe, dini hiyo. Usidhulumu, dini hiyo. Atuambie kitabu cha historia gani kinakataza hayo mambo?
Sawa. Kwa muda ambao Sheikh Shafi umekaa kwenye dini na imani ni miaka mingi sana, na wengi wamenufaika na elimu yako ya dini na umesaidia watu wengi sana.
Sana sana.
Tufahamu kitu kimoja, ulivyochunguza tuseme dunia nzima, dini ililetwa na nani?
Dini kaleta Mungu mwenyewe. Yaani muasisi wa dini ni Mungu mwenyewe kwa sababu ndio gurudumu lake. Lakini haituwezi kutufikia sisi isipokuwa kupitia mitume atakayochagua ituletee sisi. Kwa mfano Isa, Yesu, tunaamini ni mtume aliyetumwa na Mungu atufikishie sisi jambo la dini. Na ndio maana katika Biblia inasema katika Ayubu 6:4, je, dini yako sio matarajio yako? Maana matarajio ya mwanadamu yapo katika kitu kinachoitwa dini. Umeelewa? Lakini huyu Yesu tunaamini kwamba alikuja kwa wana wa Israeli kwa sababu kipindi kile mfumo unakuwa unatumwa kwa watu fulani ambao Mungu mwenyewe anataka. Lakini si tukaamini Mungu akamleta Mtume Muhammad katika dunia ili aiongoze dunia iingie katika dini ya Uislamu na iongoze dunia katika mambo mema na kuacha mabaya. Na ndiyo maana kwa sababu Mungu kamtuma, hakuna jambo baya lolote Qur'ani itakayoamrisha, hakuna jambo baya yoyote wa mitume ya Mungu watakayoamrisha, wala hakuna jambo ovu watakaloamrisha, isipokuwa yote yatakuwa mazuri. Na sasa hii pointi yake iwe pointi ya maana ya kukataa mitume, ya kukataa dini, aseme mnaliona ili kwenye dini lipo, lakini ili jambo baya baya baya. Ndio unatakiwa, ndio hoja za kisomi, lakini sio kwamba wewe unabisha tu. Dini zimeletwa, ndio zimeletwa, hakuna mwanadamu alianzisha dini, zimeletwa, hakuna mwanadamu alianzisha. Lakini ndio bwana, hapo hapo
Anasema kwamba dini ni mpango wa mwanadamu, sio mpango wa Mwenyezi Mungu kuileta dini duniani.
mnaona hayo maneno yalivyokuwa mabaya. Ukimwambia kitabu gani, historia gani nasema hivyo, atajibu? Yaani swali dogo tu. Kama unasema dini ni mpango wa mwanadamu, ili ni kuamini mimi, unanishawishi vipi kukuamini? Umeelewa ile swali? Mimi natamka labda dini ni mpango wa wanadamu. Wewe unatakiwa uniulize, una improve vipi kwamba dini ni mpango wa mwanadamu? Yaani unaweza ukaniconvince kuniambia kwamba dini ni mpango wa wanadamu? Hawezi kuwa nalo. Kwa hiyo anatamka tu kwenye nini? Kwenye kichwa chake. Kwamba kaamua kichwa chake dini ni mpango wa mwanadamu. Toa sasa evidence kwamba dini ni mpango wa wanadamu. Mimi nakwambia dini ni mpango wa Mungu kwa sababu kuna amrisha mema, kuna katazwa mabaya. Sasa wewe nitolee Sheikh Shafi, huyo dini unayosema wewe mpango wa Mungu, umeliona ili? Ili umeliona? Ili alikubaliki kiakili. Ndio nitakwambia labda wewe hujaelewa.
Au ndo unaweza ukaniconvince. Lakini ukitumia kichwa chako tu kusema kwamba eti dini ni mpango wa mwanadamu, hujaniconvince bado. Nionyeshe dalili, si ndio bwana? Nionyeshe kile unachokisema, nipangilie. Lakini ukianza kaja nayo fulani, mimi siwezi kukukubalia hilo. Ila mimi naamini dini yangu ipo katika ukweli, nataka nikupe usahihi sasa wa dini yangu, usahihi wake ni nini? Ndicho cha kufanya. Sijui umeelewa mtangazaji? Ndio hicho cha kufanya, lakini sio unasema tu kwamba dini ni mpango wa mwanadamu. Unaniconvince vipi? Unaambia dini ni mpango wa mwanadamu, unaniconvince vipi? Mimi nikisema dini ni mpango wa Mungu, naitoa maandiko. Mungu anasema Uislamu ndio dini yake. Mungu anasema katika Biblia shikamaneni na dini. Mungu anasema dini iliyo safi mbele za Mungu Baba, anahitaji hivi. Yote nikiangalia ni matendo ambayo mazuri ambayo Mungu anataka sisi tuyafanye. Kwa hiyo hajatuconvince bado. Ila mimi naomba siku nikutane naye nitafunua akili yake sana. Yule mtu anauelewa, unatakiwa kufanya nywi kuswitch tu ule uelewa. Akifunguka atakuwa mwanaharakati mmoja mzuri sana. Sana. Kwa sababu si anaamini Mungu. Si anasema Mungu yupo. Mzuri sana. Ukiamini Mungu yupo, tutakuuliza umeamini vipi kama Mungu yupo? Na kama unaamini Mungu yupo, unadhani atatuacha bila kutuambia tufanye hiki tuache hiki? Eh? Afrika dini imeletwa na mitume baada ya kuondoka. Walituma watu kuja Afrika kufika. Kwamba mitume haikuweza kuifikia dunia yote kwa pamoja. Ila mi Max nikikufundisha wewe na wewe unaeneza dini. Na ndio maana unakuta sasa hivi kuna wachungaji. Wachungaji kazi yao na wao wanapita kule vijijini kutangaza nini? Neno la Mungu. Na si tuko Waislamu. Ingawa mtume kashaondoka yupo, lakini si kwa sababu tumerithi ile kazi na Mungu anatuambia nyinyi mkishasoma pelekeni ujumbe huko, na sisi tunachukua tunaupeleka wapi ujumbe huko. Hii Tanzania walitoka Waislamu Kilwa kwenda kumfuata Bwana Mtume Muhammad Maka, lakini walipofika akamwambia miezi mitatu nyuma Muhammad kafariki. Lakini watu walitoka Kilwa na jahazi wakaenda kumwangalia mtume, kumfuata huyo Muhammad wamuone. Kwa hiyo ujumbe unafika kwa staili hiyo, ujumbe unafika kwa staili hiyo. Kwa hiyo kuna watu wanatoka. Mimi nikikwambia Spain ile pale ilikuwa dola ya Kiislamu. Ile Spain unaiona. Hata ukiangalia kwenye Ottoman hizi si unaona? Ottoman base si unaona? Spain yote ilikuwa dola ya Kiislamu. Kilwa unaiona ilikuwa dola ya Kiislamu. Na kulikuwa na pesa kabisa ya Kilwa ya Kiislamu pale. Sema ndo hivyo tu, mambo yamevurugika. Kwa hiyo dini bwana inaenezwa. Mimi nikishoka hapa nachukua neno napeleka, lakini huwezi kwenda hivi hivi. Unaenda na kitabu ambacho watu watahoji. Bwana, weka kitabu chako hapo. Unatuambia una dini eh? Kitabu chako kinasema vipi? Unaelekeza. Mungu anasema 1 2 3 4 5 6 7 8, usahihi wake 1 2 3 4 5 6 7 8. Basi watu wanaelewa.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.